Ruto kwamba uliweka mkataba na Baba Raila Amolo Odinga ya kwamba utaheshimu haki za watu kukutana kwa amani jinsi ambavyo tumekutana hapa. Kwa nini unatutupia tear gas? Hiyo si ni kukiuka mkataba na baba? Tuliambia na William Ruto na baba walikubaliana ya kwamba weka hiyo maji chini bwana. Sisi ni wanaume, sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga, wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua? Wameua hawajaua? Tuliambia huyu jamaa awache kuangamiza ugatuzi kule Nairobi. Wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani, na nasema hivyo kwa sababu ni nyinyi mmenituma. Ruto, Ruto, tafadhali wacheni kuishi bwana, watatuua tukiwa hapa Malemba. Kwa hivyo nataka nikamilishe nikisema sisi kama kikosi cha Linda Mwananchi tutatembea Kenya nzima, lakini tumeombwa na ndugu zetu Waislamu, tumeombwa na ndugu zetu Waislamu ya kwamba kwa sababu ya mambo ya Ramadhani tupumzike kidogo, alafu tukimaliza Ramadhani tuende Mombasa. Wangapi wanasema tuende Mombasa? Wangapi wanasema tufike Mombasa? Jambo la mwisho, jambo la mwisho, kuna ndugu yetu mwingine hapa anaitwa Anthony Kibagendi, kwa sababu amesema one term, yule spika Weta muandama kama mnyama. Wewe fikiria, Weta anasema ati hata ukizungumza kwa TV ati yeye anaweza kukuita akufukuze ndani ya bunge. Ati ukizungumza kwa disco matanga ati Weta anakufukuza kwa bunge. Nguvu za Weta zinaanza na kuisha ndani ya bunge. Huwezi kunifuata mpaka kwa bedroom ati nikipiga miss moja unanifukuza bunge wiki 3. Semeni Weta, shame on you. Shame on you. Asante sana, Mungu awabariki. Nataka nimkaribishe seneta wa Kisii. Seneta wa Kisii. Tuko na seneta mmoja peke yake, Mheshimiwa Richard Onyonka, alafu tuite Babu Owino atuintroduce.